Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe unaweza kupata update zote ambazo wewe haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile kutoka mastaa wa Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una turn on notification yako, lakini pia una subscribe. E bana, tu nikwambie kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa heshima kubwa sana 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 Zari the Boss Lady, na heshima hiyo haijatoka tu from nowhere, bali heshima hiyo hapo iliweza kutengenezwa mwenyewe na Zari the Boss Lady. Unajua heshima ambayo anaitoa Diamond Platnumz kwa Zari the Boss Lady, lazima ufahamu tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzaa na Zari the Boss Lady watoto, tena sio watoto tu, bali sio mtoto, bali ni watoto wawili. So hiko hapo ni kitu kikubwa ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aweze kumheshimu sana Zari na aweze kumgea first priority kwa sababu ya kile ambacho yeye anakitambua kabisa, uchungu wa mwana aujuae mzazi, na hivyo Zari the Boss Lady amekubali kuzaa na Diamond Platnumz watoto wawili, hivyo lazima ampe respect yake kubwa sana na lazima aonekane yeye kujali kwa kile ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya. Tunaona juzi kati jana ilikuwa ni birthday ya Zari the Boss Lady, ambapo kusema za ukweli ile ni juzi, kitu kama hicho juzi ya birthday ya Zari the Boss Lady, ambapo kusema za ukweli tumeona vitu ambavyo vimeweza kuhappen, watu wengi wameweza kumuishi Zari the Boss Lady, lakini pia tumeona kabisa Diamond Platnumz aliweza kumpigia kabisa simu Zari the Boss Lady kwa sababu tunajua kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni vikubwa sana na kila mmoja asingeweza kuamini kama Zari the Boss Lady angeweza kupigiwa simu na Diamond Platnumz, lakini lazima ujue tu kwamba wale ni kama washakuwa ndugu kabisa, kwa hiyo hawezi eti akamute tu moja kwa moja bila kumpigia Zari the Boss Lady. Kusema za ukweli, kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz tunaweza kusema kimempa heshima kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana kwamba ni mtu ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimjali sana Zari the Boss Lady, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa Diamond Platnumz angeweza kumute, kwa sababu Diamond Platnumz tunamjuaga jinsi gani ambavyo yeye yupo, akili yake anaielewaga mwenyewe, anaweza akaamua akamute tu, kwa sababu tuliona pia kwa TanashaDonna Oketch, tuliona kabisa aliweza kumute na hakuweza kumuishi chochote. By the way, watu wengi pia wanasubiri siku ya birthday ya Diamond Platnumz ambayo ni siku ambayo amezaliwa siku moja na Nasibu Junior. Je, kitu gani ambacho kitaenda ku happen ndio watu wengi wamekuwa wakikisikilizia na wakikisubiria. Je, what is going on, what will be happened later, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz ni kama vile hawapo sawa, lakini hayo tuyaache na sio kitu ambacho kimetuleta hapa. E bana, mtazamaji wangu, watu wengi wanajiuliza sana ni kwa sababu gani Diamond Platnumz aweze kumpigia video call Zari the Boss Lady wakati akiwa kwenye party ya birthday yake, ambacho kitu hiko hapo kimeweza kuacha maswali mengi sana na watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady bado wanapendana. Wanazuga tu watu, lakini still hawa watu bado wanaonekana kushibana na kupendana na kila mmoja akionekana kuwa na hisia na mwenzake. So watu wengi wamekuwa wakiacha tu vitu vya mbaya, lakini ukweli ni kwamba unajulikana kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana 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 na Diamond Platnumz, na hii yote ni kwa sababu ya ule ukaribu ambao aliweza kukaa kwa muda mrefu kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa wawili hawa kuweza kumute moja kwa moja. Kwa hiyo kila mmoja akikumbuka vile vitu ambavyo wameweza kufanyiana wao kwa wao, basi automatically tu unaona kabisa watu wale pale wanaweza kujirudi na wanaweza kuwa pamoja. So kitu hiko hapo bana ni kikubwa sana na ni kitu ambacho cha kuzingatia Na ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakiki appreciate na waki appreciate vile ambavyo Tanasha Donna, Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa wakiact, kwa sababu watu wengi wanapenda kuona Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakiwa katika relationship nzuri, wakiwa katika mahusiano mazuri, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikitegemea na watu wengi wamekuwa wakikipenda, lakini wao kama wao wamekuwa hawaonyeshi hivyo, na watu wengi wakiwa wanasikitika sana kwa kuona kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wapo katika tofauti. Watu wengi hawapendi kabisa kuona hicho kitu kwa sababu wote wanaonekana kama vile wakiwa wana mechi na wote wakiwa na brandi kubwa sana. So kila kitu hutokeaga kwa sababu kinaweza kutokea, lakini lazima ufahamu kabisa Zari the Boss Lady sio mtu ambaye unaweza kumchukulia kitoto hivyo. Ni mtu ambaye kusema za ukweli ana mambo yake, ana mavituzi yake, ana kila kitu chake. So mtazamaji wangu, kwa hiyo Zari the Boss Lady ana kila sababu ya yeye kuweza kujishebedua ama kufanya chochote katika upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye kama yeye ana kila sababu ya kuweza kufanya kitu ambacho kusema za ukweli kila mtu asingeweza kutegemea kama angeweza kufanya. Lakini Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni watu ambao kusema za ukweli wamekuwa akifanya vitu vikubwa sana na kila mtu amekuwa akipenda sana ile relationship yao, kwa sababu kila mmoja anaonekana kama vile akiwa amechangamka. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamechangamka sana na wapo makini sana kuhakikisha kwamba wanafanya kitu ambacho ni kizuri na kinavutia kusema za ukweli. So watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao watakuja kufanya vitu vikubwa na vizuri sana ambavyo watu wengi wasingetegemea kama angekuja kuvifanya, kwa sababu kama watu hawa hapa angeweza kuoana Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, basi watu hawa hapa watu wengi wameamini kabisa inawezekana Diamond huyu ambaye tunamuona sasa hivi angekuwa mara tatu au mara nne, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mtu ambaye tunaona kabisa kwanza ana followers wengi, ana kila kitu kingi yani, alafu pia ana convincing power sana. Yani kama utaona watu ambao wana bang na Zari the Boss Lady ni watu fulani ambao wako very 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 wako very very original kwa sababu tunaona kabisa ni watu ambao ni very very special na hauwezi kuwaonaona tu kama unavyoona. So mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana Diamond Platnumz kwa kuweza kumpa heshima kubwa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu timu Zari wote wamekuwa wakimpenda sana Zari, lakini pia wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz na wakiamini kwamba one day hawa watu watakuja kurudiana. So mtazamaji wangu, ni kusii tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.